Leo jua ni kali. Kwani mume wangu ameenda wapi? Nimelala naye, nimeamka nje simuoni. Kwani ameenda wapi? Mume wangu, mume wangu. Atakuwa ameenda wapi huyu mtu? Ngoje.
Vipi mzee Juma?
Nisikize kwa makini bwana Saidi, pamoja wewe na mkeo. Nafahamu tushongea vizuri tukielewana kuhusu mambo hayo, kuhusu mzigo. Punguza kunifuatilia, achana na mimi kabisa. Samahani.
Shida ni wewe mzee wangu. Mbona hutaki kutupa mzigo wetu na mapema?
Nasema tena, narudia tena, achana na mimi kunifuatilia kwenye ng'ambo yangu, la sivyo utajua mimi nani. Tushelewana, nitakukabidhi mzigo wako. Tafadhali tuheshimiane bwana Saidi. Sawa.
Mume wangu, mbona umetoka bila kuniambia leo?
Leo nimeamka vizuri bwana. Maana chakula ulichonilisha jana mke wangu bado kilikuwa kinafanya kazi.
Ungeniamsha jamani.
Nakujua mke wangu wewe. Wewe ukilala bwana da. Sema nini mke wangu? Leo nilipokuwa njiani limenikuta jambo.
Jambo gani tena?
Si huyu mzee Juma.
Amekufanya nini?
Mzee Juma amenitokea.
Amekupiga?
Si hivyo mke wangu. Kwenye mazingira tatanishi leo kanitokea mzee Juma.
Amekufanya nini? Hajakuumiza?
Sijaumia.
Hajakufanya lolote? Maana yule mzee si mtu mzuri.
Kasema uache kumfuatilia.
Si uachane naye mume wangu.
Hapana, siwezi kuachana naye. Ule mzigo si wake, ule mzigo ni wetu mke wangu.
Atakuumiza?
Mimi sitochoka na sitoacha mpaka mzigo niutie mkononi mke wangu.
Ungemwachia, maana yule si mtu mzuri jamani mume wangu.
Hapana, hapana mke wangu, hapana mke wangu. Siwezi kukubali hata kama hata akanifanya nini mke wangu. Mimi mpaka nitie mkononi mzigo wangu.
Sawa mume wangu, kama ulivyoongea, haya ni sawa, lakini bora usije akakuumiza.
Kwanza chakula tayari mke wangu?
Tayari.
Hebu niandalie.
Mwanangu,
Naam.
mzigo ulioachwa na babako ni muhimu sana. Fanya bidii uitafute.
Sawa mama, nimekuelewa. Mzee Juma simwachi huyo. Namfuata sasa hivi, sasa hivi namfuata mzee Juma.
Na mimi nilikwambia mzee wangu. Nataka kuniacha mzee wewe. Lakini hutaki kunisikiza.
Mtoto wangu, bora tu mimi nife, maana
Fanya hivyo.
kijiji chote kimenichukia.
Utaingia kwa hiyo.
Sio hivyo mzee, au mambo yako hayo. Hutaki kunisikiza, waachie mizigo yao.
Ule mzigo Nilikabidhiwa na masharti yake, siwezi vunja hata kidogo.
Kwa nini?
Bora tu nife nao, lakini kuwapea.
Kwa hivyo uko radhi ufe.
Mtoto wangu, nakuomba uende kule kwa Mzee Omari kule.
Hodi hodi. Hodi, Mzee Juma.
Mzee Juma ndo huku yaumwa.
Mzee Juma.
Naam.
Nakufuata wewe Mzee Juma.
Naja se.
Ulikuwa ni Mzee Juma. Afadhali umekuja.
Shika Bwana Saidi.
Asante Mzee Juma.
Hata kuna shida.
Bora nimeupata salama mzigo wangu.
Hakuna shida.
Asante.